Platform Show. Platform Show.
Yes, ladies and gentlemen. Ninaye mtumbuizaji ambaye alifanya maajabu sana sana kama ulivyoona ndugu mtazamaji. Nataka nioje naye mawili matatu ili tujue hichi kipaji alichonacho amekitoa wapi. Mambo vipi bro?
Bana fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Bana, ulichokifanya pale kwenye stage kilikuwa sio cha kawaida. Hivi kipaji hichi umekitoa wapi?
Kipaji hichi ni cha kuzaliwa blaza.
Umezaliwa nacho?
Yani must.
I say, yani nilivyotazama nikajua bana huu mtu kweli kwenye kiuno chako humu mna mifupa au?
Bana, usizungumzie sana swala la kiuno, si unajua. Ndio nikwambia hivi, ni cha kuzaliwa.
Kabisa.
Yani cha kuzaliwa, sio cha kuedit, cha kuzaliwa.
Bana, hivi ulijiona unajua kudensi mwaka gani au ulikuwaje?
Yani mimi nimeanza kujijua kama najua kudensi bado nina miaka 7.
7.
7 ndo nimeanza.
Ulikuwa tayari ushaanza kudensi. Ulijiingiza sasa rasmi mwaka gani kwenye, ulikuwa na umri gani au baada ya kuingia kwenye hii ni bendi au kuanza kudensi kama kazi?
Kudensi kama kazi nimeanza 2012.
2012.
Yani kazi kama kazi kudansi nimeanza 2012.
Na faida unayopata kwenye densi ni ipi?
Faida ninayopata kwenye dansa ni kubwa.
Kubwa.
Yani kwa upande wangu mimi ambaye nafanya dansa naona napata faida kubwa.
Kama ipi? Maana wale ambao wana dance lakini hawaoni mafanikio, wewe kwa upande wako iko vipi?
Kwa upande wangu mimi kiukweli namshukuru Mungu sana. Hajanitupa mkono mja wake.
Okay.
Napambania nini na kila kitu na bado nitazidi kupambana.
Unaishi peke yako, una mke, watoto?
Hapana.
Hapana. Bado unaishi nyumbani. Hivi sasa pesa ambazo unaipata kwenye dance unapeleka wapi?
Pesa ninayopata au sio bwana? Sema nimeshafanya vitu kibao. Namshukuru Mungu nina duka.
Una duka tayari? Aisee, hongera sana.
Namshukuru Mungu kwa hilo. Ila sio kwamba ni duka labda la kuuza sima vifaa yale ya mamilioni, duka tu la kawaida ambalo linaniingizia hicho hicho ninachorizika nacho.
Kawaida.
Fresh.
Bana Jasmine hao umejuana nao vipi?
Jasmine nimejuana nao kutokana na mama yangu mkubwa. Kwa sababu yeye ndio yuko katika grupu hilo la Jasmine. Kwa baada
Na yeye ndo alikuweka pale au?
yeye ndo aliniweka pale.
Aisee, hongera sana. Mimi ulichokifanya kwa kweli mpaka sasa hivi sijaamini, unajua. Sijaamini kabisa kama ni wewe.
Bana ni mimi basi.
Ni wewe kabisa.
Ni mimi mwenyewe.
Bana, unaitwa nani na unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi naitwa Hassan au unaweza ukaniita Hustler Boy.
Hassan.
Au sio?
Okay.
Hivyo yani.
Kwenye mitandao ya kijamii tunakupata vipi?
Unanipata Instagram ukiandika Wanyabi Dancer utaniona.
Okay, Facebook.
Facebook ukiandika Anya 6 is my neighbor.
Anya.
Anya 6 is my neighbor.
Ndio unapatikana hivi. Kwa hiyo kuna matukio yako fulani fulani ambayo umeyaweka huko au?
Kuna matukio yangu baadhi nimeyaweka huko.
Aisee, hongera sana.
Nashukuru sana baba.
Na tunashukuru kwa muda wako, maana tumekutoa kule kazini na kuleta hapa. Kwa hiyo nataka tunakuwa kuruhusu uende kaendelee na kazi.
Hamna tatizo.
Okay.
Hamna tatizo.
Sawa sawa, shukrani sana. Bana, ndugu mtazamaji, kama ulivyoona tuna madansa walikuwepo wawili pale. Dada, habari?
Safi, niko sawa,
Upo sawa? Kwanza hongera sana, burudani ilikuwa nzito sana.
asante.
Bana, kipaji wewe ulikipata wapi?
Toka ningaliki mdogo
Toka ngali mdogo? Ulikuwa na umri gani?
nilikuwa napenda kucheza toka ningaliki mdogo, yani miaka 12 naanza kucheza.
Miaka 12. Alafu ulijuana vipi na bendi hapa ya Jasmine?
Mama yangu mkubwa
Mamako mkubwa yuko hapa? Na yeye ni msanii anaimba pale au anaitwa nani?
anaimba Zafarani.
Okay. Wakati ulifahamu kwamba unajua una kipaji na baadaye ukaja kwenye hivi dance ina faida na wewe au inakutupa?
Ina faida sana sana.
Faida sana. Miongoni mwa faida ambazo umezipata kwenye dance ni zipi?
Kiukweli siwezi kusema mengi, lakini ina faida sana na yani Sijui nisemeje, lakini ina faida kwa sababu inanifanya mimi niishi vizuri, inanifanya mimi nijuane na watu, pia inanifanya niwe na maslahi mazuri na watu.
Okay, hivi unaitwa nani? Kwa sababu tumekuingiza kwenye interview bila jina, hatujui unaitwa nani.
Kwa jina maarufu naitwa Chura au Queen Dia au Maidia.
Chura. Okay. Okay. Kwenye mitandao ya kijamii tunakupata vipi?
Napenda kutumia Chura.
Chura pekee yako. Instagram, Facebook.
Chura.
Tu hivyo hivyo jina moja.
Chura Maidia.
Chura my dear. Kwa hiyo zile nyumbuli zinyumbulika ambazo ulikuwa unazifanya pale, tukiingia Instagram tutazipata.
Vizuri sana.
Umeziweka kule.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana ulichokifanya pale, asiye sikuamini. Nikajua bado ni mtu mwingine wameunganisha tu vitu humu. Yani I say hivi ni wewe kweli?
Ni mimi.
Na nataka kujua unatumia kitu gani ili kuwa na unakujua kudance kama vile huwa unafanya mazoezi, kitu gani ambacho unakifanya sana?
Yaani ipo kwenye damu. Kwa sababu mazoezi nafanya lakini kipo kwenye damu.
Iko kwenye damu. Hakuna taka kitu ambacho unatumia zaidi ili
Hapana. Hamna.
hivi akija mtu umfundishe kudensi unaweza kumfundisha?
Naweza kumfundisha kama anahitaji, sababu ni kipaji, na kama ni kipaji inabidi tuendeleze.
Alafu kuna changamoto za nyinyi akina dada mkijihusisha na muziki, kuna mambo mengi ambayo yanatokea. Hivi wewe changamoto gani ambazo unazipata?
Kuna changamoto zipo nyingi sana, lakini najitahidi kukabiliana nazo.
Hakuna. Akina kaka hawa jamani, sisi tuna matatizo. Tukishaona kitu kama hichi lazima tuzuke. Vipi kwa upande wa akina kaka?
Niseme tu yani, ila kiufupi mnasumbua.
Au umeolewa kabisa?
Hapana.
Bado. Mchumba?
Hapana.
Jamani, mchumba bado. Kwa hiyo unaweza hivi unayemkubali zaidi kwa wanaume ambao wanakuja kukutongoza, huwa unapendelea mwanaume wa aina gani?
Mimi si mdharau mwanaume.
Okay.
Mwanaume ni mwanaume na atabaki kuwa mwanaume na atabaki kuwa na msimamo wa mwanaume. Kwa hiyo mimi si mdharau mwanaume yeyote.
Hivi kuna watu ambao wakikuona jinsi unavyo dance wao wanakuchukulia poa, wapo? Wapo wengi. Hamna.
Yaani usumbufu ndugu yangu.
Tuseme vile nyumbani kwa mfano wanakuchukulia vizuri kutokana na kipaji chako hichi.
Kwa sababu ni kipaji ambacho kipo toka ningali mdogo kama nilivyosema. Kwa hiyo niliwaambia niacheni niendeleze kipaji changu.
Okay.
Pia hata mama yangu akanambia endelea kwa sababu ni kipaji na usikatize kipaji chako. Kwa sababu eti wewe ni maana sisi tunadharaulika si wanawake, umeona?
Yeah, ni kweli.
Lakini kipaji kama kipaji kipo kwa mtu yoyote.
Sasa hivi mwanaume akija anataka kuoa anakwambia uachane na kudance, unafanyaje?
Yeye akubali yote.
Anakwambia tu
Anioe lakini akubali yote. Mziki siachi.
hauwezi ukaacha.
Siachi.
Isi umeachana na shemeji yetu kwa sababu ya kudensi,
Yaani nisikufichi, mziki siachi.
hauwezi ukaacha.
Siwezi kuacha.
Iko kwenye damu.
Na ninapenda nifike mbali zaidi. Umeona? Wasanii wa Burundi, si ndio? Mimi ni Mrundi. Lakini wasanii nani napenda. Sawa. Sawa.
Okay. Mimi shukrani sana kwa muda wako ambao umetupatia. Msanii hivi akikutaka kwenye video yake huwa unasumbua sana?
Yaani kiukweli namfanyiaga kazi kisheria kwa sababu ananilipa vizuri na ninamfanyia anavyotaka. Kwa hiyo sinaga usumbufu wowote.
Okay. Shukrani sana, nadhani bado muziki unaendelea, tuenda tukakutafuta tena.
Haya.
Okay.
Platform Show. Platform Show.